Chi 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 shish. Hey, hey. Aye, aye, hey, hey, hey.
Kankang.
What's going wataguan good farm kama kawa jo ni ile jeshi ya Sheng Talk mara ingine au sio?
Ndio hiyo sasa.
Na leo jo niko na mzito wangu wa hapa jo, acha jipige intro kwanza.
Ndio hiyo sasa, mi ndio huyo wasee Mikey Waraga hapo.
Oh. Aha, mzee wa raga.
Kuchizisha chizisha leo.
Aha.
Slim Den nimecheki leo ameamua kam.
Aha.
Nikaamua hata mimi nisikie vile unasikianga jemo.
Au sio? Kankang jo, hivi jina ni Bwana Gichuru na karibu kwenye Sheng Talk kama kawa. Season ni ya 4, episode ni ya ngapi Waraga?
Ayeya. Ni ya 12.
Episode ni ya 12.
Buda kusonga kusonga.
Nashiki uko rada. Nashiki uko rada, jo.
Nimekuwa nikiwatch mse.
In case jo hapo mafans wa kwetu wanashanga shanga mzee wa rags ni nani nani hivi, eh? Mzee wa raga ni nani nani? Hebu wachapie unaduigi nini huku hii mtaa?
Mi sasa unajua gidhaa yake nakuanga ka sponsor hivi, lakini sahi nakuanga bado Sheng Talk, nakuanga hapo msee, mimi ni ka technical producer hivi kucheki tu isho yani na kafiti tuna squad ingine hapo tunakuanga ngevi mbaya.
Mhm. Aha. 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 Ejo, ejo, ejo. Kankang tunakuwaga na team big au sio? Kwa hivyo big shout out hiyo squad yote au sio? Kankang mimi naona tuanze kasho au sio?
Ka happen.
Na kama acha sasa nikushow hapa ka Sheng Talk kabla tuende mbali mbali, tunadai kujua Kandi Wike jo kamebambia wasee wapi. Na mimi naona hadi tuanze na wewe Kandi Wike kako hivi kaka weekend hivi umekuwa kuwa wapi?
Kandi wike kwanza vile nilikuwa nataka, unajua hii ndi wike kisato tulikuwa na wewe.
Mhm. Aha. Tulikuwa na wewe hiyo mradi.
Startup Now bana, kulikuwa na Startup Now Summit, Entrepreneur Summit.
Aha. Aha. Aha.
Ilikuwa ina go down huko Michael Joseph Center.
Aha.
Ilikuwa imeivisha, yani ilikuwa ma startups, wasa walikuwa na come, wana pitch in ma ideas, kulikuwa na ma investors hapo.
Aha. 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 Mhm.
Ilikuwa imeiva mbaya.
Jo kwa wasee hawana rada jo, Startup Now jo ni kampu jo ya angro wetu fulani anaitwa Wilkins. Ni kampu yu side ya ma business zinaanza, yu side ya ma startups ku startup au sio?
Ndio hiyo, sasa hivi.
Kankang jo. Na sasa hiyo ndi wiki walikuwa na ka startup ka Entrepreneurs Summit. Mimi na mzee wa raga tulikuwa pale ndani au sio? Tulikuwa tuna represent Sheng Talk kama kawa.
Ndio hiyo.
Jo tulikuwa huko ma entrepreneurs kibao walikuwemo pia, si tulilanlan au sio?
Ndio hiyo sasa.
Jo na pia tulikuwa tunaivisha ka show ka Startup Now pia.
Ka startup na wewe.
Jo katakuwa kana come through soon.
Mbaya sana wase, kaeni rada juu yenyewe hiyo show itakuwa inaivisha mamradi vile mnaweza ingia hata nyi biz.
Wase wakaerada. Mhm. Aha. Jo.
Wase angalau waangukie kashamba kwa hiyo kama ziwa, kitu muhimu bana.
Kama ziwa ni lazima au sio? Kankang jo nasikia itakuwa ina kamiga after Sheng Talk kila Monday, so kaga rada au sio?
Aye.
Kankang jo. Alafu after ka Startup Now hivi kuna base zingine ulipitia pitia ama?
Sasa si tulikuwa na wewe.
Eh?
Ilibidi nipitie ka tree house.
Aha, form ilikuwa ni gani? Tree House.
Sasa unajua mi kuna time na mwanga hata mi nisikie hizi vitu alami wanaduingi hizi.
Aha.
Juu nimecheki kuna mavitu za Italiano masalsa.
Mhm.
So kulikuwa na kasalsa huko, kalikuwa kana happen machacha salsa na hizo vitu.
Salsa. Aha. Mhm.
Mi kuna time nilikuwa ma badman yani.
Jo.
So nikasema acha niende ni feel good hata mimi. Ilikuwa imeiva mbaya sana.
Wewe ni msee dance bado. Najua kuna wase wanashangaa huyu kijana labda anakaa familia pale, nishamcheki kitambo kitambo hivi, ulikuwaga dancer. Perform ni which na salsa jo Kenya, hiyo culture jo iko vipi, iko vipi vipi?
Tuseme hiyo culture imeiva.
Aha.
Hiyo culture nimebambika sana juu ma youth day wanaamka zamo entertainment industry iko sana sana, dance iko imeivishwa sana.
Aha. Mhm. Mhm.
Na so walikuwa wanakatia, wanaambiwa we edu kule mbuku ama utacheki.
Mhm. Mhm. Ama. Aha.
So unacheki sasa at least ma arts zinaheshimika.
Mhm. Mhm.
Alafu unajua mimi nilikuwa dashi crew. Si tulikuwa sawa hapo hip hop mbaya mpaka sasa bado tunaweza duma mambo, lakini
Aha. Mhm. Wazi. Alafu acha niulize jo, Maus, unatambua mangro wa kwetu wa Sheng Talk wanashangaa ka salsa salsa jo, tutafika huko tupate labda jo salsa salsa ina dance wagona waseo zao zao tu.
Hakuna.
Ama salsa pia msee hapo mtaani anaweza kula ka salsa pia.
Wasee mtaani wanaweza kula kasalsa mbaya mse.
Aha, aha.
Acha nikushow kwanza.
Mhm.
Kiislando kwanza ukiwa base kaba ukiwa hapo kwa YMCA.
Mhm. Aha.
Kuna kuanga na masalsa hapo, kuna kuanga na magroup huko.
Aha.
Siku ka Thursday kani mse wa kutafuta mabase ya kucheki kazi kwa ngazi zimeivisha.
Aha.
Kuna place inajiita Club Spree na kuanga tao.
Mhm. Aha.
Yuko nganiivisha masalsa mbaya.
Tao Club Spree.
Club Spree huko imeweza.
Aha.
Kuna ingine Fridays inaitangwa Metro.
Mhm. Metro iko Tao pia.
Metro bado iko tao.
Aha.
Kuna mabase mse.
Wase wakairada wase sasa sasa au sio?
Wase wakairada, shikeni form.
Fiti fiti au sio? Mimi naona tusonge mbele.
Ndio hiyo.
Tukisonga mbele jo naona hapa.
Ngoja kwanza, we weekend zako zilikushikia.
Aha. Ndi wike jo, mio ndi wike tumekuwa mtaa ya Pango Pango.
Tumekuwa huko wera wera, tulikuwa tuna shoot shoot ka Sheng Talk kama kawa, tumekuwa tukivisha ka kitu mtoko mnakachikika ka baadaye baadaye hivi. But ndi wiki mimi tu nimekuwa pale kashamba shape up pale shopping center na mraia wanatambua, au sio? Jo hivyo tu.
Ndio hiyo sasa.
Kankang jo, ma big ups jo, nasikia tuna ma big ups hivi. Acha tu big up jo, wasa wamekuwa wakitu show love pale ka online. Na kumbuka ukidai kubonga na sisi unaweza tupata jo Facebook ni What's Good Live, Twitter ni What's Good underscore live, na pale Instagram jo ni
WG live .tv kwanza.
.tv, au sio? Nachiki uko rada, nachiki uko rada, au sio jo?
Aye, niko area.
Jo, big shout out jo, asena chiki ma big ups jo, tuko na Madam Jo anajiita Bobo 254. Big shout out mali yako na chiki pia Monski 254. Big shout out, itakuwaje utatumia wawili watatu hivi?
Kuna msee mmoja mwingine hapa anajiita Felix, ni Felix Meli.
Felix Meli.
Felix Meli tumekuive, tumekucheki cheki.
Aha, jo pia mzee Anta Mohamed pia tunakucheki na mraya yote jo ya Pango, mraya ya Pango jo walitutuma jo masharot kwa wingi.
Na yeah.
Mob love, au sio?
Mob love there.
Kang kang jo ra. Mimi naona tuingie segment yetu ingine. Vuta uradi. Hapa ni mali tunavutisha gawa se form, au sio?
Ndio hiyo sasa, watu washike form.
Na hadi round hii jo kwa vuta uradi tuna mazuri hapa. Tulikuwa tumechanua mraya jo, Jameson, si unatambua Jameson?
Ka Jameson Connect.
Jo, ka Jameson Connect jo, kuna venye kuna mradi wako nayo, wana bring ma artist kadhaa.
Na ye.
Mzee Ty Dolla Sign na STC atakuwa inadi, na kwa stage pia wasanii kibao sana wa Kenya pia watakuwa na perform.
Artist wazi. Wakenya wase.
Cheki jo, wasanii wa big sana watakuwa na perform kwa ile stage. Matiko zimekuwa zikigo for 2K ka 500 na ma VIP zina go for 5K.
Walai.
Jo, lakini si unajua juu sisi ni wale wasee, lazima tuna jo ka 5K VIP.
Ka 5K. Lakini hiyo ni VIP msee.
Hiyo ni VIP, hiyo ni VIP kaka.
Ndio hiyo. Kama uko na kaunga unaingia ka VIP.
Ka VIP. Ushaenda Jameson Connect any?
Nimeishia moja,
Gani hiyo? Gani hiyo? Ya nani?
ilikuwa race course msee.
Nani alikuwa ameletwa?
Ilikuwa race course. Alikuwa nani? Hiyo buda unajua nilikuwa nimekaa nje for long your time.
Ulikuwa wera nini? Ilikuwa mzee Tiny Temper nini?
Ilikuwa wax msee. Ni Tiny Temper, ilikuwa Tiny Temper ilikuwa kani. Na kucheki Tiny Temper ilikuwa kani.
Oh. Aha.
Ilikuwa imeiva mbaya.
Sasa jo, so unajua wenyewe jo hapa, so si ni wale wasee tunapenda kushughulikia mraya ya kwetu.
Aye.
Tuko na matiko mbili leo jo, tutakuwa tunagonga nazo maangro wetu wa power pale. Jo, na hizi matiko jo, kama umekuwa ni fan wa ni fan wa Sheng Talk, tutauliza tu kaswali ka simple, au sio?
Ka simple sana.
Kaswali tu ka simple, na ukijibu aka kaswali nasikia tiko ni mbili.
Tiko ni mbili wase.
Naona tugonge wase wawili hizi tiko, au sio? Wase wawili wa different, au sio?
Ama ndio hiyo sasa.
So jo, enda pale FB kuwa rada, kuwa rada. Unaweza tupata wapi kwanza?
Cheki cheki form.
Unaweza tupata wapi? Ka IG ni wapi?
Buda kae chini WG live.tv wase.
Live.tv, au sio? Jo, ka Twitter ni what's good underscore live, ka Facebook ni what's good live, au sio?
Underscore live. What's good live.
Swali ni mjamaa, so unajua si bado ni wasikubiga mama matatu edition, so tunadai uende pale online utuchapie last matatu edition tulipiga, tulikuwa route gani na tulikuwa na mat gani, au sio?
Ilikuwa mat gani?
Jo warago, utasomako kaswali kwenye wanadai kuirada na ngoso na rusungu.
Wanataka kuirada rusungu basi ni tell us the name and the route of the matatu, sana sana route number yani of the matatu that was featured in matatu edition.
Aha. Aha. Utna. Aha. Aha. Ya last, au sio? Kankang jo, jo, last time tulipiga matatu edition
Mandadu.
yeah.
Aina ile ni kashamba.
Last time tulipiga matatu edition nyingine moto. Jo, so tuchapie ilikuwa ni route gani na ilikuwa ni mat gani mjamaa, na utawinizi matiko tiko ni mbili, tutakuwa tunagonga nazo wasee, au sio?
Na ukumbuke ni ile last edition, si ndio?
Jo, hii ya mwisho hii imepita, au sio?
Ya mwisho kabisa.
Kankanga unaweza pitia pitia pale ka YouTube ketu, pitia pitia ka Facebook ketu, utaipata pale dana, au sio? Kankang jo ra. Jo, naona tuingie segment yetu ingine.
Segment next ni gani?
Jo, segment next sasa ni mazuri yenye tulikuwa tumeenda kuivishia mraya yetu Kapango.
Aya pango
Jo, hiyo ndi wiki tulikuwa tumefika mtaa ya Pango, mtaa big hiyo, mtaa fiti sana. Tulivisha kavidesa fulani, acha tukayebi tukambak tujue watagoana.
Cheki vile ilikuwa.
Aye, aye, What's going on, good fam?
Jeshi ya Sheng Talk hapa kama kawa.
Au sio jo, mara ingine.
Jina hapa ni Charles Slim.
Hivi jina ni Bwana Gishuru.
Na leo tumefika mtaa Big jo, tuko Pangani Shopping Center, au sio?
Jo, hapo nje ya Liberty wenye wanatambua.
Jo, tutakuwa tunabonga na raia kadhaa hapa tujue biashara ni gani gani, tujue mayutu wa hii mtaa wanafanya nini, au sio?
Jo, na pia nasikia kuna kitu imeshika hii mtaa inaitwa ka juice kamiwa mjamaa, na kachiki pale nyuma lazima tuka sample.
Of course jo, kumbuka unaweza chapia na sisi kila mahali jo. Facebook ni What's Good Live, Twitter ni What's Good underscore live, wglive.tv pale Instagram, chapiana na sisi, au sio?
Jo, tuite kama unadai tukamtaa ya kwako au sio? Aye, wagwan wazito, bado tuko hapa Pangani Shopping Center, tunaendelea kumit na wazito. Acha tujue jina ya huu angro wetu ni nani?
Okay, kwa majina naitwa Alex Mithika.
Aha.
Yeah.
Alex Mithika. So tumekupata hapa leo Pangani Shopping Center. Biashara yako ni gani hapa?
Biashara yangu tu ni hii mnaona nikifanya hapa tu ya juice.
Aha.
Yeah.
Ya juice ya miwa. Hii juice ya miwa siku hizi tunaona Nairobi watu wanaipenda sana. Maybe utuambie umuhimu wa hii juice ya miwa ni gani?
Yeah, umuhimu wa hii juice zaidi ya kutengeneza na miwa, tunawekanga hizo vitu zingine kama ndimu, ginger, tangawizi, aloe vera.
Aha. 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 Aha.
Na ni nzuri, wengi wanaipenda, naona tu inakuanga na customer.
Aha.
Ijapokuwa kwa siku hizi for the last 5 months hii kazi imeweza kwenda chini kidogo juu ya hii mivutano ya serikali hapa ya Uhuru na Raila hapa. Hii kazi yenyewe imeenda chini kwa sales ile ilikuwa na making before na kwa hiyo kipindi imeenda chini sana.
Imeenda chini.
Yeah.
Sasa tuna hope maneno itarudi vizuri. Maybe tuambie unauzaga pesa ngapi wewe hii juice yako?
Let's say kwa hiyo miezi mbili, I mean miezi 5 kuanzia kwa campaign hiyo, alafu hiyo election katupiliwa mbali. Hii ile sales nilikuwa nafanya kabla ya mambo kutokea yenyewe ilikuwa poa, lakini up to now you cannot predict ile sales unaweza fanya juu. Zamani ilikuwa juu, siku hizi imeenda chini sana.
Na maybe tuambie miwa zako unapataga sehemu gani?
Sana sana kuna sehemu nyingi kule tunachukua. Let's say kama hapa college call them here hapa Ngara, kule Huruma tunachukuanga huko, na pia Marikiti zinakuanga, na kule Shauri Moyo yeah, pia nachukuanga huko.
Sasa na maybe uniambie hii idea ndio uanze hii biashara, hiyo idea ilitoka wapi? Mbona uliamua kuanza hii miwa, juice ya miwa?
Anyway, umeuliza swali nzuri. Juu mwanzo mwanzo nilikuwa katika biashara ingine bado, unaona? So katika ile hali ya kupambana pambana, ile kazi nao ikawa affected. Zamani nilikuwa nauza miraa. Nilikuwa nauza sana. Lakini soon ile soko ilipofungwa kule nje, sasa ikawa biashara itaenda chini sana. So nikakaa chini nikitembea tembea hapa mjini, nikaangalia sana sana hizi kazi watu wanauzauza sana, enyewe ikawa imeingia ingia katika mtaa. Nikafikiria vile ningefanya juu nilikuwa nahitaji niwe nafanya kazi juu nahitaji kusomesha, kulipa rent na mambo hayo mengine na mambo mengine yale ambayo yanaonihitaji kimaisha, haswa lesi tuseme mambo ya kifamilia, unaona. So nilijaribu kuangalia ile ya stima, ikawa sina pesa, unaona. Sasa ikabidi niangalie vile ningechukua kama hii ya analog, angalau niwe napata pesa kwa at the end of the day niweze kutoshelesha mahitaji ya kifamilia.
Sawa, maybe msako hapo angedai kukuja onje juice yako, tumwambie mahali uko situated na utukumbushe jina yako mara ya mwisho.
Oh, jina langu kwa jina naitwa Alex Mithika. Mimi ni mwenyeji wa hapa Pangani Shopping Center.
Waite sonjo boy hapa, murume baba yao, sina de papeti, haki ya Mungu. Kamera ruka, murume, kamera ruka, aya, kamera ruka, murume, kamera ruka. Niko sonjo boss, niko sonjo murume. Niko sonjo boss, niko sonjo murume.
Niaje wase, Charles Slim hapa jeshi ya Sheng Talk. Tuko Pangani Shopping Center venye nimekuambia nimepata na wazito wangu hapa wanachambua chambua, lakini acha kwanza tujue majina alafu tujue form ni gani. Buda, jina ni nani mzito?
Naitwa Tash.
Aha, mzito hapo.
Naitwa Brian Weke.
Wazi jo, na brother hapa.
Naitwa Prince.
Wazi jo, so mtu ambaye jo form ni gani jo? Bizi yenyu hapa ni gani?
Bizi yetu hapa ni kuchambua hii mori. Alafu makastoma wanatokezea maidhaa yao, wanakaa wanashika. Sasa hii ni kazi ya maboys hapo, unaona vile maboy tuko wengi hapa.
Fine, Johnny, fine.
Kakishikashika bado.
Sonko. Nani ndio Sonko?
Rochi.
Wazi jo. Kabisa jo. Alafu nacheki mori yenyu imeshika jo, hii mori yenyu imetoka area gani?
Hii mori yetu Mbere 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 ndani.
Ni ya wapi? Anye mnaweza penda kuambia nini maybe mayutu wako huko wanalegeza, watu wanakulana, watu wanasema kuna mawera. Bongeni na maboy.
Wacha kwenda mrajo, wachangamke na wera venye siku watu wamejipanga mdogo mdogo tu. Wax wax.
Aha, waambie mzito.
Watu wanagongo, watu washughulike.
Watu washughulike. Alafu hii base yenyewe, hii base yenyewe inaitwaje jo?
Hapa tunasemanga Pangani Dito tosha. Vijana bidii kazini.
Kazi venye unasikia buda jo, Mtaani Shopping Center bado tunaendelea kuchapiana. Kuna maoni ya mwisho hapo kabla tukafunge wazito? Gotea maboy.
Naambia tu maboy wachangamke jo. Wache udingo. Wakuja kule mori, watulie.
Venye umesikia buda, kama kawa hapa jo, base ya mori, ukishafika base hapa, hapa ndo unatiliwa, lakini hii ni Sheng Talk kama kawa, keep it loud, au sio?
Wanajitayarisha tukukula. Hawaku, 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 hawaku. Wanajitayarisha tukukula. Hawaku, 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 wanajitayarisha tukukula. Hawakufanya kazi, hawakupika sembe, wanajitayarisha tukukula. Wananawa mikono, wanalamba midomo. Vitambi, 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 vitambi. Wanajitayarisha tukukula. Vitambi, vitambi, vitambi.
Hey, ni aje wase, Charles Slim hapa, jeshi ya Sheng Talk mara ingine. Tuko nje ya studio yetu, kwa hivyo inamaanisha jo mamradi kibao tunaendelea kumeet maraia. Kwanza acha kwanza tujue tuko mtaa gani na jina yao mzito ni nani?
Hapa ni Pango. Huyu ndo Willy Beat.
Kabisa.
Producer.
Wazi jo, na hii place specific, hii base tuko ngoma nini nini, hii base Johnny form ni gani?
Hapa form ni hits zinaundwa. Na wasanii wengine wa deadly sana.
So studio ya muziki.
Hapa tuko Liberty Studios. Label ikiwa ni Hatari Records.
Hatari sana. Wazi jo brother. Alafu pia ulianza kuwork hapa for how long hivi maybe?
Sasa hivi nimemaliza kaa miezi 5 hivi.
Miezi 5. Wazi, alafu nani anaoni base? Ni base ulikam kutafuta wera ama ni nyinyi wenyewe mli build, form ni gani?
Okay, base ni tuna work na Liberty Studios wenyewe. So sisi kama Hatari Creations ama Hatari Records pia tuna mamradi si udu stories za kuunda ma events, kufanya ma branding, the same time music production na nini. So unapata ni tuko in a partnership.
Wazi jo. Na bado ulikuwa unaniambia jo kuna mradi mingi, kuna maartist wengi umework nao, maybe maartist kadhaa kadhaa, maybe wataje wenye umepiga nao mradi nao.
Mradi zimepigwa mob actually, lakini unajua hata akifanya tu mziki design zile studio mayangre huwa wanadu nini nini. So niko na wasanii wengi but ngoma zao nimeziweka bado, lazima wakuwe na strategy. Lakini saizi kuna boy fulani mmoja dope sana na come through, Miko Migra. Miko Migra amefanya naye kazi Kacha, na bado tuko na kazi mob. Niko na NinetyThirds pia wana come fiti kwa game, na niko na pia na boy anaitwa Ferol, vocalist mkali sana.
Wazi. So pia under Hatari, kwa hivyo mna manage pia ma artist na mnawashughulikia branding na kila kitu ama?
Kila kitu nafanyika. Mi ndo head, lakini pia kwa team niko na marketer, actually amechelewa.
Lazima tunawa shout out.
Sawa sawa. Amechelewa, ana come through ako kwa mat. Anaitwa Clara. Yeah. Niko na graphic designer anaitwa Francis. Na mi hapa nikiwa producer.
Hiyo ni timu ngori jo. So mimi nataka kujua hii story, nyinyi mlienda chuo mahali ama jo bado hizi skills jo ni nyinyi wasee mnazisambaza na mna share?
Hii ni kitu tulijifunza. Actually mi nimefanya microbio UON, nimemada last year 2016. But hii skill nilianza 2014 hapo kucheza na MyFL Studio nini nini nikiwa kampo. Market yangu amefanya hotel and tourism na graphic designer wetu na animator wetu yeye amefanya finance. So ni wase walianza ku learn skills zao mapema, then tulipo come through tuka merge hizo skills.
Alafu jo hii mtaa najua ina studio pia kibao. Kukuwa na studio hii mtaa imekuwa aje? Maybe wenyewe wewe personally imekugrowishaje? Na pia ni nini tu yani umekam kudiscover huko na waijua hii mtaa yani ilikuwa nayo?
Okay, before nikam hapa nilikuwa West actually, nilikuwa na studio West, ndo nikamove hapa. Kitu imechange sana ni the number of artists nimeanza kukutana nao. Nimekam kudiscover like Eastlando kuna talent mob, ni raw, very untapped, na iko very rich compared to the other side of the city. So alafu pia hapo unacheki ni Pango karibu na Eastlando. So unapatanga wase wana come through, oh, Wilai ni nani, Wilai ni nani, juu nafanya kazi poa. Talent iko sana.
Aha, kama wilaya maybe jo wewe una look for nini kwa msanii?
Kitu ya kwanza ni mi hutafuta talent and then msanii aelewe hata kama ndiye anaanza, aelewe yani mziki ni biashara.
Biashara. Juu hiyo story ya mabiashara mzito jo. Maybe mnachaji ngapi hivi kwa msanii hivi anadea kama getaka ka package hivi?
Kitaka ka package, audio package ni 10 Gs.
10G. So unamekea from scratch kuanzia beat mpaka mastering.
From beat kila kitu namfanyia mastering.
It's Will I Beats.
Excuse me time.
Slamming to victory, dunk on that alley. Goody making history, kinda Muhammad Ali. Down on the move, everybody off my way. Rap genius, toka za Masakwale. If rap athletics good in mkale. We bado joka mina kuplay kakale. Msoto nimesota walai.
Aye aye, watagwan good farm, jeshi ya Shengtalk hapa, tuko mtaa ya Pango, tunaendelea kuvibe na maangro wa power.
Akija nane, I need more blessings, more size money.
Acha tujue majina jo.
Yeah man, niaje mjamaa. Mimi naitwa Exile, Exile the 93rd. Tuna represent Pango hapa ndani. Yeah, ndani ya Sheng Talk, sivyo?
Wazi wazi na hii wing jo.
Well, Goody the G. Sheng Talk representing, tuko Pango live, au sio? Yeah.
Wazi wazi jo, tuko Pango live, tumetoka studio hapo Hatari Records mjamaa, tumecheki cheki vitu kadhaa. Tuchapie form ni gani, mnadu nini hii area, mmekuwa hii area for how long?
Okay, hii area unajua actually si tumetoka Mombasa. Si tuna represent Coastal at a larger angle pia tuna represent mtaa. Na hii hapa hivi tuko Pango. Pango tumekuwa hapa hivi for kitu slightly kitu ka 8 months tumekuwa record hapa hivi juu Liberty Center na mmepitia studio, mmecheki mambo venye zinaenda hot. Hapa hivi tuko tu, hii ni hood, hii ni mtaa, so tuna lay down, tuna vibe. Yeah.
Na so far mzito jo, mmerelease ma project ka gani gani hivi?
Officially ni project moja ndio iko nje, hata imekuwa on nini, on round kwa hizo ma playlist na nini kwa teli, but tuko na mastuff kibao unreleased, yeah. So naweza say officially this year ni kando landmark yetu kwa hii mziki sasa, hii industry, yeah.
Alafu jo mzito ndaimunisho jo kutoka Coastal kukamnai, mnachekiaje hiyo experience imekuwaje? Wase wa Nairobi wanawareceiveaje?
Okay, hiyo experience imekuwa fiti juu ilibidi juu unacheki hiyo ilibidi to break hiyo boredom na hiyo insuation ya kuwa unajua mziki ya Mombasa kuna venye hizi toka, so unajua ilibidi tutoke Mombasa tukam na hii to represent to the fullest, tuoneshe yenyewe kuna venye kuna hii side ya mziki ya Mombasa mjasikia, juu unajua juu wasanii wako different, unaona, ndio maana ilibidi tukam to represent pia tutag along tuweke hiyo balance hiyo.
Wazi wazi. Na in case kuna msee maybe hajawasikiza, nyi mudu ngoma type gani hivi?
Sisi si udu hip hop, but hatuwezi jifungia kwa hiyo cocoon tuseme tu ni hip hop, 'cause uka umerealize actually muziki kuna venye imeenda ikiwa versatile, so yabidi ublend in ndo reach that large audience. Yeah, so sisi ni hip hop artist, but at the same time tuko versatile, hatujajifungia tu na hip hop.
Wazi jo. Alafu inspiration hii hutoka wapi na mmemanage kuwork na maartist wagani wagani hivi?
Inspiration hutokea na day to day life experiences. Mimi sema ka leo nilikuwa na hustle, ka kesho hiyo janta imekatika, hiyo itakuwa ni experience, itakuwa ni inspiration ya ngoma fulani naweza toa. As according to collabos, tumefanya collabo kadhaa na wasanii, tuweze sema ndo tunatokea nao, naweza sema tuna imagine nao, unachekio jeshi nzima. As per leo haiwezi kuwa, lakini as per leo ni NinetyThirds, lakini tumefanya collabos na wasee kadhaa. Kuna Ferul Muziki, kijana mwenyewe mkali sana on the hooks na nini. Kuna Stevie pia ni boy mwingine na kam ni mdope sana kutoka all the way from analeta ile niseme Luo side flow. Ila kijaka na ni noma sana huo msee pia mnafahamu mcheki. And then kuna wasee kadhaa pia kina Miko Migra mshamcheki, si ndio? Man.
Alafu je, hiyo jina pia, hiyo jina ni Mboya NinetyThirds jo. Maybe mchape hiyo jina ilitokea wapi, ili come about how?
Oh, hiyo jina actually venye tukianza tulikuwa wase watatu. Sa si wote ni wase wa 90s, so cheki. So tulikuwa tufeel tu represent wase wa 90s in a way. Ndio sasa tukiwa wase watatu na ni NinetyThirds na ni watu wa 90s, so ikakuwa NinetyThirds. Yeah.
Na in case msana dai kuwacheki pale online hivi, anaweza wakemba wapi wapi?
Online unaweza tupata, si ni NinetyThirds, tuko FB NinetyThirds, NinetyThirds Music, Twitter NinetyThirds Music, Instagram NinetyThirds Music. Weche kitu NinetyThirds in written form. Yeah, si in number.
Naitwa Clara Aliti.
Wazi. Na Clara, umetuambia occupation yako ni gani?
I'm a music marketer and a promoter of artists.
Okay.
Yeah.
So umekuwa kwa hii business for how long?
It's been like 2 years. 2 years working with the Atari Music Label.
Nice.
Yeah, 2 years.
Okay, and maybe kwa watu hawajui hapo, what does it entail being a marketer, a music marketer to be specific?
Okay, music marketing is a hectic job. It looks flashy, but it's really hectic because before you create loyalty, like people get to know you and get to know your brand, you'll really have to use a lot of time for them to, you gain their loyalty kwanza before you actually tell them that you trust in your product. So marketing is really hectic, but if you believe in your product, it becomes easier for you to make somebody else to believe in it. Yeah.
Okay, and how did you come about to meet Hatari?
I met Atari in a very specific, I'd use the word weird way. Yeah, because I met them in some auditions for voiceover. I do voiceover sometimes. So they got to see a few of the skills that I have. And then they told me, you know what, Clara, we don't want you as a voiceover artist. We want you as a marketer of the music for this label.
Nice.
So that is like 2 years ago. So far, so good.
And how many artists maybe wako under you, umekuwa ukiwa market?
Under me specifically, roughly 15.
Wow, 15 is a lot.
Yeah, quite a lot. The ones that we have specifically for the ones that are really bashing up it are around 6.
Okay.
NinetyThirds, the label, being one of them. We have Miko Migra, we have Stevie Stevie, we have Ferul Mziki, and then we have some other one called Shortcut.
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 Wazi. Na maybe some of the challenges you face personally as a marketer ni gani maybe?
First of all, the first challenge you face is creating loyalty, because most of the time you're meeting people for the first time. So you have to create loyalty, you have to be trustable. And then if you don't, if you've never done this before, ukianza, it really becomes hard. Kwanza u take time u create your network, ndio sasa utumie your network kupush the music.
Nasema big shout out to Sheng Talk na NinetyThirds, my brothers 81 9 taking over Karada all the way toka Mombasani nite exile na nachana sana kulichana kwangu bado mchanga mwana. I wanna play the game while these folks still playing warm-ups. I roll up in the scene invisibly, but lyrically I'm under
100 is the future tomorrow. Can't kind of sad, but you love this biz, matter of fact, can't attack talk the moolah. Homie, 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 I'm the business. Jumi watinga kisha songo kabalo, mudi wazibu dali wali walo, wizo kelele zenu pipi pelekeni kwa malo, goody goody na wagidi gidi hip hop mwalimu kwa daro.
Aye, wazito jo.
Aha, jo venye mnacheki mangro wa power.
Kama kawa manze, imekuwa blessed sana mtaa ikiwa ni shopping center Pangani.
Jo venye umecheki jo bezi ya shamba, bezi ya shisha.
Bezi ukitaka pia bezi ya kajuo juo hivi mambo fresh hapa, au sio?
Jo pia wasanii umecheki ka Liberty Studio mjamaa, make sure umepitia.
Jo, na pia ukitaka anjera jo place tumekuonesha pia rada safi, au sio?
Jo Pangani mtaa kubwa, big shout out wasee wote wa hii mtaa, au si?
Imeiva mbaya.
Bie mbaya. Big shout out jo mraya yote ya Pango, mtaa kubwa ile, au sio? Kankang jo, alafu pia NinetyThirds Music mjamaa, big shout out. Hii mraya kwanza tuligongana nao area which.
Nimegongana nao baba dogo msee, kuna time tulikuwa na ka Peace Initiative huko tulikuwa tumeishia.
Aha.
Tukakutana nao sasa, ilikuwa story tu, ilikuwa tuseme tu ma musicians wengi, ma artist mob sasa walikuwa wametokea, Wairendo alikuwa ambassador.
Aha. Aha.
So at least tukamsikiza, nikacheki hii squad imechocha, wakanishow buda ni aje tu link up, nikamwambia cheki Sheng Talk ndio hiyo.
Aha. Sheng Talk kama kawa, au sio? Kwa hivyo kaa kuna wasanii hapo nje pia wangedai kuwa part of the show, make sure unatuhala hapa, atuitishagi ka kitu, au sio?
Hakuna.
Atuitishagi kaeni kankang. Kumbuka jo, kama unatugonga na maanswers za kwako pale ka FB ama ka YouTube mjamaa, swali ni gani?
Swali ni moja.
Jo, swali ni moja, swali ni utugonge jo na the last route.
Wase.
Last time jo tulipiga kama tatu edition. Ilikuwa ni route gani na ilikuwa ni mat gani?
Mat gani?
Ukiget hizo ma answers correct mjamaa, tuko na 2 tickets za Jameson Connect mjamaa, na toka tunawagonga nazo, au sio?
Una wiz na mama hivyo tu, at least unambamba.
Jo, hapana. Pia mama kama anadai, a comment pia yapo down, mtawin wote wawili.
Si ndio wote washinde. Ndio huyo sasa.
Jo, tiko ni mbili na wase watawin ni wawili, au sio?
Aha.
Kankang. Jo, alafu hadithi nyingine mzee wa raga, kabla tukafunge funge, utatuma salamu hivi.
Salamu tena.
Wase kumbukeni lazima msubscribe, tuna ka YouTube pale, ka YouTube ka mpya.
Ndio huyo. Aha.
Make sure umeenda umeisearch Sheng Talk kama kawa, subscribe, ambia majirani pia pale wa subscribe, au sio?
Subscribe hapo ase.
Kankang. Alafu ma youth ndio mmecheki venye mavijana wamechangamka mabiz, mabiashara. Kama uko hapo mjamaa unadai help jo na hizi stuff, maybe unadai help kuduka business plan.
Mbaya sana. Kuna kaidia kakali uko nayo.
Aha, ama unadai help na mafunding hivi, ama ma mentorship hivi, make sure umesakasaka, kuna wase wengi au tia wenye wana give support to my youngings, ama pia unaweza tuhala tukuconnect na wale wasepsi wametuhalahala, au sio?
Hata mentorship tu. Ndio hiyo kweli kweli.
Kankang jo, tukimalizia malizia jo, show imekuwa BA raya yote ya Pango mob shout out. Alafu umecheki ile base tulipiga Anjera pale inaitwa Kamini Tea Room.
Nimecheki nimechapa kanjera.
So anytime uko mtaa ya Pango, make sure umepitia hiyo Anjera mjamaa.
Mini tea room, ha?
Hiyo sahani ni so tatu tu, 300 tu mjamaa. Make sure umepitia pale ubigo yako, na ukimaliza hiyo fika shopping center pale, ka juice kamiwa ni 50 bob tu.
Na umeivisha. Wako na kasosa.
Kasosa itakosaje mjamaa?
Tuko hapo.
Kuna kila kitu, au sio?
Ndio huyo sasa.
Show imekuwa BM jamaa, hadi next time. Evening imekuwa ni Bwana Gichuru.
Mike Waraga hapo.
Hadi round 2 jo.
Ayeya.
Kankang.
Sawa.
Ra.